Kupitia na kusoma BBI kwa muda mfupi ambaye tumekuwa naye, tumegundua ya kwamba mambo yetu mengi ambayo tuliwasilisha kupitia kwa UDPK na vikundi vingine, National Council for Persons with Disability, yale yote ambayo tulipendekeza hayakuweza kuangaziwa ndani ya BBI. Na kwa hivyo ndio si tukaona ni vyema tutoe msimamo kama walemavu wa Turkana County. Tumetangaza ya kwamba kama BBI haitakaliwa tena upya ikaliwe, tuangalie kama kuna amendment ambayo itafanywa ili kuzingatia yale ambayo si tulisema, sisi tutaipinga BBI.
Kauli ya Lokwatom imetiliwa mkazo na mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu kwenye jimbo la Lodwar, Mark Nakain, ambaye ametaka ripoti hiyo kuweka wazi mgao utakaotengewa watu wanaoishi na changamoto mbalimbali, akisema kwa muda sasa hawajakuwa wakifaidi na mgao wa pamoja unaowajumuisha na kina mama na vijana. Na hapa hivi ni sauti yake Mark Nakain.
Haki yetu kwa BBI hatuoni kama iko sawa. We request His Excellency Uhuru Kenyatta and Honorable Raila Engineer to consider right of people living with disability in Turkana, marginalized area, vulnerable groups living in Turkana, like the poverty, higher poverty areas. Sisi tumechoka na mambo ya kuingizwa kwa mambo ya wamama, kuweka percentage yetu pamoja, youth, wamama, disability. Tungependa kwa hii BBI kujua percentage yetu iwe specific ya pande ya disability ionekane percentage yetu hata kama ni kidogo, siliko kuweka sisi yote pamoja. Na mambo ya wamama wamemeza mambo yetu, kwa sababu hata wale amekuja na mapikipiki, wale amepata ajali, saa hii wote ni wanachama ya watu disability.
Nakain aidha ametaka suala la bima ya matibabu kwa watu wanaoishi na ulemavu kuangaziwa zaidi katika ripoti ya BBI. Kwa upande wake, katibu wa muungano wa walemavu kaunti ya Turkana, Alexander Lama, amesema pana haja ya kuwekwa sheria kali ya kuwakabili wote wanaotumia vibaya mgao utakaotengewa walemavu, kinyume na ilivyo kwa sasa ambapo wanafyonza pesa ya walemavu wanaosalia kuwa huru huku walemavu wakizidi kuhangaika.
Percentage yetu hakuna mtu anazingatia na hakuna kitu inafanyiwa hao watu. Sasa sisi tunaendelea tukiumia kama vile tumekuwa tukikaa tu tangu jadi, more vulnerable than even youth na watu na wanawake.